Wameilaumu serikali kutokana na kutokamilika kwa miradi ya maji, kitendo kinachodaiwa kusababishwa na uzembe unaofanywa na baadhi ya watendaji. Aidha, ugawaji wa zabuni kwa wakandarasi wasio na sifa na wanatajwa kuwa ni chanzo ama changamoto kubwa inayochangia kutokamilika kwa miradi hiyo. Blaya Moses anatuarifu zaidi kutoka kule mjini Dodoma.
Wakichangia mjadala wa bajeti ya Wizara ya Maji bungeni mjini Dodoma, wabunge hao wanasema baadhi ya wakandarasi hawana sifa kutokana na kupata tenda kwa njia ya rushwa.
Mradi wa milioni 200 Kirando hakuna kitu hata kimoja. Huko Matara amesema 120, Mheshimiwa Spika, maji hayatoki. King'ombe milioni 500 maji hayatoki. Nimezungumza na mbunge wa kule kusini Mipata asubuhi. Naambia kwenye kitabu cha waziri jimbo lako wewe maji yanatoka kama asali huko na maziwa. Anasema mzee hamna maji yanatoka.
Kuna wakandarasi wengi hawana vigezo, hawana utaalamu. Ndio haya. Mngefuata background, kwa nini Lolya walimkataa?
Miongoni mwa bajeti ambazo huwa zinakwama ndani ya bunge ni pamoja na bajeti ya maji, lakini tunaongeza fedha, hakuna linalofanyika, the same story kila mwaka.
Mwenyekiti wa kamati ya kilimo, mifugo na maji Profesa Peter Msola akisoma maoni ya kamati yake anasema changamoto kubwa anaiona kuwa ni kutofika fedha kwa wakati kwa ajili ya kutekeleza baadhi ya miradi.
Kamati inaishauri serikali kuheshimu bajeti inayopitishwa na bunge ili kutekeleza miradi mingi ya maji kwa wakati na hivyo kupunguza tatizo la maji hapa nchini.
Awali akiwasilisha makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka 2015-2016, Waziri wa Maji Profesa Jumanne Maghembe anasema licha ya changamoto hizo, wizara yake imefanya kazi kubwa hasa kupeleka maji katika maeneo ya vijiji.
Jumla ya miradi 975 katika vijiji 1206 imekamilika kwenye halmashauri 148 na kuwanufaisha wakazi milioni 5,760,000.
Wabunge wameendelea kujadili bajeti hiyo ya Wizara ya Maji huku ikitarajiwa kupitishwa na bunge, ambapo wizara hiyo imeomba jumla ya shilingi bilioni 558.9 kwa ajili ya shughuli mbalimbali ikiwemo miradi ya maendeleo. Brian Moses, Star TV, Dodoma.